Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo kumepambazuka tena kupitia Morning Mwananchi na Mwananchi Digital. Niko na magazeti hapa, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Nataka nikufahamishe yote makubwa yaliyojiri katika kurasa za awali pamoja na kurasa za mwisho. Sasa naomba nianze na gazeti Mwananchi, ukurasa wa kwanza. Miongozo mipya 13 kutumika Katoliki, ni mkakati mpya kuwalinda waumini na mapadri dhidi ya korona, utaratibu wa ibada na huduma wapanguliwa, imeandikwa hivyo. Lakini kuna nukuu hapa ya Padri Kitima, yeye anasema sisi kama jamii ya kidini ya Tanzania tunaguswa kwa namna ya kipekee na uhalisia uliopo katika jamii yetu kutokana na tatizo hili, tofauti na mazoea yetu ya nyuma. Lakini earphone, janga jipya la usikivu, bwana bwana, rekodi zake za shtua madaktari, ukifanya haya unajiweka hatarini zaidi. Kelele nazo zatajwa kuwa chanzo, watoa mbinu kulinda watoto. Kweli aise, haya mambo haya. Mifumo ya maisha, lishe duni inavyoleta madhara, imeandikwa hivyo. Na kuna habari picha hapa inaonyesha chipsi kabisa ndugu yangu. Chipsi kidali. Tahadhari mpya utumiaji kondom, imeandikwa hivyo pia. Wanakuambia usinunue ili mradi tu. Haya mambo haya. Ukurasa wa 3 wataalamu wametoa hii taarifa. Lakini RC Dar es Salaam kizimbani kutoa ushahidi, imeandikwa hivyo. Maajabu ya nyumbu ya pagawisha watalii, ukurasa wa 5 unakutana nayo hii. Mkenda na Bashe wa kesha na nzige, ukurasa wa 6. Lakini kampuni 14 za urasimishaji ardhi zawekwa kikangoni, ukurasa wa 7 unakutana nayo. Kuna habari nyingine hapa, Mazrui, Saada Mkuya na Shaban wafunga hesabu mawaziri wa Dr. Mwinyi, ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 8 na kesi ya Zombe, Kamanda Zombe aunganishwa na wenzake 19, imeandikwa hivyo. Acha nikupitishe ukurasa wa mwisho. Gazeti Mwananchi, Yanga kufuta jinamizi Tanga, imeandikwa hivyo. Lakini Simba yaifuata Al Merreikh ikiwa kamili kabisa. Rekodi za Mtanzania zawekwa makumbusho ya dunia bwana. Ni rekodi mbili za dunia ambazo ziliwahi kuvunjwa na mwanariadha Filbert Bayi. Zimempa fursa ya kuingia kwenye orodha ya wanariadha mashuhuri wa dunia ambao kumbukumbu zao zitawekwa kwenye jumba la makumbusho ya riadha ya dunia. Ukurasa wa mwisho Mwananchi. Niko na gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni namna gani Tanzania inaweza ikajizatiti katika ukuaji wake. Kutoka Benki ya Dunia pamoja na wataalamu wa uchumi wamelizungumzia hili kwa uzuri kabisa. Ukurasa wa kwanza na kurasa za ndani pia unakutana nazo kwa kina hizi habari. Kuna taarifa pia kutoka BOT, lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ni Thecitizen Rising Woman. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa hii ambayo haipaswi kukupita. Ukurasa wa mwisho Thecitizen kuna habari picha pia inaonyesha wachezaji wa Simba tayari kabisa wako kwenye mchaka mchaka wa mazoezi kwa ajili ya kufuana na Al Merreikh uko Sudani. Bwana bwana, mambo ni mazuri. Tunakata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Bin Kleb aibuka Yanga, atoa mbinu kali, mastaa mzuka mtupu, wagosi watambia rekodi yao, imeandikwa hivyo. Lakini leo Coastal Union anakipiga na Yanga, ratiba ndio iko hivyo, saa 10 kamili za jioni, hakikisha unafuatilia. Lakini kuna big match international pia, Liverpool na Chelsea Alhamisi itakuwa ni saa 5 na dakika 15 za usiku, live kutoka Sudani. Gomez anasema tunaenda kuwanyoosha. Bwana bwana. Hii shughuli itakuwa Jumamosi bwana, Al Merreikh pamoja na Simba saa 10 kamili za jioni. Lakini Mwanaspoti na kukumbusha tu ya kwamba iko live kabisa. So taarifa zozote kuhusiana na mchezo wa Simba ambao utapigwa Jumamosi, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia hakikisha unajipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mwisho. Mtaumia ole kuja kivingine msimu ujao Ulaya. Bwana bwana. Lakini Klopp mzuka mwingi, mechi ya Chelsea imeandikwa hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.